Hii watu mpango ile walikuwa naye, hizi fomu zilitengenezwa wapi? Na hizi fomu zilipotengenezwa, court on Friday, bunge ilikuwa imesema on counties. There's no way mtu angekuwa kama sasa usemekane utoke hapa watu ya chini ukuje Bahati maili 10 upande gari ingine tena uende mpaka Subukia. That means more than 1000 utatumia kwa transport. Court ikaona is not fair, ikasema constituency. The following day ikasema constituency. Where do they make the budget? Na budget ya mbele ilikuwa ya pesa ngapi? Ndio hii ya pili kuwekwa Saturday, waingie wapi? Na waingie kwa police station. Wale walisign 290 ikapelekwa kwa constituency polling station zao, wako huko ndio wanaendesha hiyo. Is it fair? It's not fair. Second, Friday Waislamu wanakuwa kwa msikiti. We always consider that. And that's why even wanapewa siku ya holiday. Friday inakuwa they are not there Friday all them. Wanaenda maombi. Ni watu wanaamini Mungu sana. Wanaenda Friday. Saturday, seventh day ni siku yao. Were they considered? Third, watu wa diaspora, America and other places, they voted. I don't have the number now, but they voted. Were they announced anywhere? Kura zao zilienda wapi? Decembered by one day, you cannot prepare them na waende kwa polling station. Were they considered? No. So this thing was fraud. Completely flawed. Hakuna kitu iko hapo. Eh? Ukirudi uangalie, if the Senate cannot stand, wasimame na hiyo, then pia hao wanajiingiza kwa shida, because we shall look that we have no protection. And the way Senate inasemaga is upper house. We want to see the upper house. Ama mnataka kuingia pahali ya kukimbizwa na wananchi? Even if there are papers or what the assembly did, your upper house, angalieni uhaki na ukweli na judgment yenyu iende na ground, because you in charge of the counties. Sikizeni ground. What is your ground saying? What is the other ground saying? If you judge with the ground already, na ile watu walioambiwa walipiga kura, how was it? Ya tano, assembly ambaye ilipanga hiyo mambo yote ya kwenda nini, kura ilikuwa naangaliwa na nani? Ni nani walihesabu kura? Ni nani walitangaza? Gladys Wanga ati, nani huyu mjumbe wa nani, naona ndio anapewa huyu wa Kisumu, ati ndio anapewa hiyo atangaze kura. It was the priority of the speaker ama the clerk kusimama na kusema exercise ile wote walifanya pahali fulani kulikuwa na kura hii za county. Baada ya hiyo hizo kura zilipatikana za constituency. Na niulize, if people voted in the counties na ni watu wa constituency zote walikuwa wanatoka sehemu, wale wangekuwa na uwezo na wakapiga hizo kura, mlidifferentiate namna gani constituency naye sasa wale walikuja kupiga kwa county, are they the same people wale walipiga kwa constituency? How did you establish that within one night? Eh? Hata wakihesabia huku nasikia walifukuza watu yote, wakawacha ile watu wao walikuwa wanataka na wakapanga kura. Speaker ndio angetangaza hiyo ama the clerk, because they created it. But the constitution says very clearly public participation. Was the public participation followed? Today judiciary inasemaga anything, hata appeal hii ya watu ambaye wamekuwa na shida kwa kuchaguana, ile kitu inakuwa na interest na koti ni very simple. Was the process used properly? Was the process made properly? Because lazima kuwe na miguu pahali ya kuanza na pahali ya kumalizia. This thing was not done. So let's not be worried. But I beg yule mtu ataenda kupewa hiyo kiti akiwa Central, if it can succeed, isemekane Gachagua hayuko ama ametolewa for now, lakini isemekane kuna mtu atapewa hiyo kiti, whoever will be given that seat, you are finished, kwa sababu itaonekana president ambaye anapiga milima ndio ata appoint ikuje kwa wanafiki hawa wa assembly wapitishe, si huyo mtu ataonekana ni wake. So raia wamekataa Kwa hivyo you be having a lot of problem, atakuwa na shida nyingi kwa milima. And that's why I'm saying if the president, unajua ulipigwa kura na Central na ungetaka kuwapa heshima, chukua hiyo kiti peleka pale unataka, kama ni Nyanza, Mombasa, hata Turkana wajapata hiyo kiti, hata Wasomali wajapata hiyo kiti, peleka huko kuwe na amani, naye wale wafurahie. Lakini kurudisha Central ni kupiganisha watu wa Central, and it will not build anything for you. It will be unfortunate. That's what I can say.
Lakini siasa ya kumuondoa Gachagua katika hicho kiti imeleta mgawanyiko mkubwa, na wazee kama sisi hatungetaka hiyo. Mgawanyiko ulikuwa kule mbele miaka ya huko tumetoka, lakini hautakiwi uwe kama wakati kama huu. Saa hii wa Kenya tutapigana kumuondoa Gachagua au tutapigana ile matabu tuko naye? Mkiangalia yale mambo ambayo yametukumba hivi karibuni, siku ambazo zinaendelea, tumekuwa na migomo ya walimu, tumekuwa na migomo ya wanafunzi, tumekuwa na migomo ya madaktari, tumekuwa na vijana majenzi, tumekuwa na mambo mengi, mambo mengi. Tuko na kilio kikubwa cha kina mama mboga, tuko na kilio kikubwa katika bodaboda, tuko na kilio, vilio vinatoka kila pahali. Na msifikirie ati ni kiongozi tu ambaye amechaguliwa anaweza kusikiza kilio cha wananchi. Hata sisi tukiwa wazee tunasikia, ni watoto wetu, wengine sisi ni babu yao. Na ndio kwa nini tunasema shida ambayo iko Kenya ni nyingi kuliko kumwondoa Gachagua. Tulizeni siasa, endeni siasa polepole. Na mimi namuomba rais wetu, rais wetu wewe ndio baba wa taifa hili, na kilio ni kikubwa. Wacha mimi nikwambie, kwa sababu mimi najua unajua zaidi, una njia zako za kujua hata kuliko mimi, lakini kilio ni kingi sana. Na kuomba tu kwa unyenyekevu kama mzee ambaye niko ndani ya siasa, na ninakuomba nikiwa mwenyekiti wa wazee wa makabila yote katika wing ya Council of Elders katika chama cha Jubilee. Baba, una uwezo mwingi wa kusimamisha huu mjadala. Ukiwa huwezi kuusimamisha kabisa, unaweza kuuahirisha, tukigoja mambo gani yanaendelea, kwa sababu kilio ni kikubwa. Kama wewe mwenyewe baba au rais, wacha nikuite rais, kama wewe uliweza kusimamisha mambo ya finance bill, wajumbe ambao wamekatana walikuwa wamesema hawatakubali, ulipowanenea mara moja wakakubali, kwa sababu wana heshima kubwa sana na wewe, kama vile Wakenya wana heshima kubwa na wewe kama rais wetu. Ni kwa nini huwezi kuwaita hata sasa uambie hii mambo wachaneni nayo? Inaweza kuwa mlango wa kufungulia mambo mengi ambayo hayako Kenya. Kila mtu akitoka huko na siasa yake, anasema yake, mwingine anasema yake, na ni kuharibu na kuwatenganisha wananchi wa Kenya. Nakuomba baba, wewe nakuita baba kwa sababu nani baba ingine Kenya sasa isipokuwa ni wewe. Wewe ndio uko na fimbo ya kulisha, uwalishe wananchi. Ndio hii mambo ya mjadala huu urudi chini, ukwamishe, wananchi wajadili kabisa, na viongozi waje wakuone. Haya mambo viongozi wetu wa Kenya ni mambo yanatuletea mambo ya kuona nini kinaendelea Kenya sasa. Ati mnamuona nyinyi viongozi, makamu wa rais na naibu wa rais anaenda anapiga magoti anaombewa na wanakanisa. Aidha sijui alikuwa anasema nini na Mungu, labda alikuwa anasema asamehewe dhambi kama anayo, labda alikuwa anasema niokoe Mwenyezi Mungu ndio aokolewe. Mimi sijui alikuwa anasema nini. Lakini nataka kuuliza ninyi wana Kenya Kwanza. Sijui kama mnaitwa Kenya Kwanza UNDA, mmebatizwa UNDA sasa. Ninyi naomba nyinyi, wakati wa uchaguzi, kama kuna watu walimnyenyekea Mungu na kwenda mbele ya Mungu mkipiga magoti, rais wetu siku hiyo akiwa candidate na naibu wake akiwa running mate wake, mlienda mbele ya Mungu mara nyingi sana makanisani mkapiga magoti. Ndio Mwenyezi Mungu Awakubali mpate kile kibali cha kuongoza Kenya. Na kwa hakika mlisaidiwa. Makanisa yote ilikuja karibu na nyinyi na mkasaidiwa, kwa sababu mlipomaliza mlisema kwa sababu ya Mungu alitusikia. Kwa nini huyo Mungu aliwasaidia na siku hiyo hamumuulize, mnaende mumsaidie, mumsamehe Gachagua? Ninyi wa mahubiri wa kanisa, kwa nini hatuwaoni vile mlikuwa mnaombeana wakati ule wa campaign? Saa hii hata hatumuoni mkiita Gachagua upesi upesi mumuombee, ndio mumuulize yule yule Mungu mliyemuuliza wakati ule. Na Mungu wa wakati ule ndio Mungu wa sasa, na ndio Mungu wa kila siku na hata milele. Kwa nini hamuonyeshi mna uwezo wa kuomba na mna uwezo wa kusaidia wahubiri wale wengine ambao wanaombeana, ndio Mwenyezi Mungu asikie maombi yao. Haya mambo ambayo yako Kenya ya kumuondoa huyu, ya kufanya nini, ikwame kwanza. Hata sisemi imalizwe. Kama kuna dhambi lazima ikaliwe chini ijadiliwane. Kama kuna makosa lazima watu wakae chini wajadiliane. Mwenye makosa naye nimwambie, kiraka cha makosa ni kutubu dhambi. Hicho ndio kiraka cha kuzimba makosa. Kwa hivyo ninyi wanakanisa, hata nyinyi mnaonyesha Kenya mnatupeleka wapi? Kama hamwezi kusaidiana pamoja, muende mkaombe vile mliombea hawa wakati wa ushindi wao, muende mkaombe. Hii kelele iko Kenya ikwishe kwanza, haya mambo yaangaliwe kwa utaratibu na kwa upole.
Ningetaka kusema hivi kwa Ndindi Nyoro, tunakuonea 18 kama tunakuona driving mirror. We cannot trust because you are the one who created this problem. Wewe ndio ulianzia hii shida. Kuwa quiet, hii ni mpango muko naye na rais. Wewe ujifanye hauko kwa hiyo na unakatana na bunge na unakatana na hao watu. Sasa ndio isemekane hii kiti wacha tupee mtu ambaye rais akipeana itasemekana hakuwa na yeye. Na hiyo ndio Ndindi Nyoro anapitishiwa mlango ya nyuma ndio akuje apatiwe hiyo kiti. Tena ndio aende kura za wapi? Za Murang'a, kwa sababu Murang'a imekuwa completely against him. Uliona ilikuja rumors na iko kwa social media, na mwende muangalie kwa social media. Wamama akiambia Kang'ata, wewe ni gavana wetu na tunakupenda na unafanya kazi mzuri, lakini usijaribu vile tunasikia ati unaotea hiyo kiti ya Gachagua. Hiyo kiti ni ya Riggy G, usiguzane naye. Wamama walikuwa wanapiga nduru, usijaribu, tutawachana na wewe kabisa. That was Murang'a. And I want to thank people of Murang'a because they have a stand. Tangu siku ya serikali, tangu kutafuta KANU, tangu kutafuta vyama hizi zingine zote, tangu kutafuta multi-party, Murang'a imekuwa ya mbele mpaka tukapoteza Matiba, ndugu yetu ambaye alikuwa na msimamo kali sana. Kwa hivyo Murang'a, nawashukuru for your stand. Lakini niulize hata hawa wengine, nyinyi mnaona hata hawa wajumbe sijui wako namna gani, wao wametumiwa kupiga kura. Sasa rais ameondoka, mlitumiwa mkapiga yes. Kupiga yes, rais akawaita, mkakaa nyuma yake yote. Nilikuwa naona Osoro na wengine wakikuja viti ya mbele ili waonekane rais akiongea, walikuwa hapo na walipitisha hii bill wakiwa hapo. Rais akasoma akasema, baada ya kusikiza Gen Z, hii bill nime reject, sita, hii finance bill sita sign, nime reject. Hiyo ni kusema nini? Akawaweka chini ya basi yes, lakini akakuja no, kwa sababu kureject ilikuwa ni no, na wakapiga makofi sana. Ile kitu hakufanya, lakini nafikiri hiyo alisahau. Baada ya kusema hiyo na wakapiga makofi, angawaambia na mseme nyinyi ni ng'ombe, wakasema sisi ni ng'ombe, na wapiga makofi. Sisi ni mbuzi, wangepiga hiyo makofi, because there are people to be used their brain by somebody. They have not their brain to think what they are supposed to do. Right now, kikiumana zaidi, mambo ishinde. Rais umesikia akisema sema azungumuzi, tumesikia akisema ati hii mambo ni assembly, which is not true, it's lie. Kusema ati ni assembly. We know you've been pushing, I've been giving money, we know all those things. Lakini yeye atasema ni mimi nilipitisha huko bunge, ni mimi nilipitisha Senate, ni mimi nilipitisha wapi? Mimi am independent.
Tena waweke sasa, si chini ya basi, kwa mguu ya basi chini, wakanyagwe wote, kwa sababu raia haitaki kuwaona hawa. Uliona Nakuru vile ilikuwa kwa mazishi, uliona Kwenya vile alipelekwa bio kumwagiwa pombe, unaona Kimani Ichung'wah vile alipelekwa mbio, unaona Kuria vile alipelekwa mbio, unaona Kimani hii kijana ya Moro, young person. Na ningekuomba rais, kwa nini umedestroy career ya young people? Because they had future ya kuongoza nchi hii, but you have destroyed them. And one day you told me that Uhuru have destroyed young people. Uhuru did not destroy young people. You have destroyed young people, future yao na wamama. Muratha alijaribu kuja hapa te kuimba. Na mimi naambia Muratha, hiyo Ukristo yenyu ni yenyu ya uongo, ni ya bandia. If you cannot stand with the truth and fairness, unaanza kuimba wimbo, kuimba wimbo ya nini? You are the murderer with the knife. Urudi watu unaanza kuimba wimbo. Isipokuwa uliona Bahati, watu ya Bahati walisimama imara, wakasema hii hatutaki. Mpaka gavana yetu anarukaruka, anarukaruka, anasema sasa tunasikia ground, mnipe ruhusa tu, lakini tunasikiza vile mnapea si mawaidha. Why are you pushing yourself? Kwa nini mnajisukuma kitu mnajua raia haitaki na ndio ichagua nyinyi? I think it's not fair, it's not using the common sense. Mungu abariki Kenya, tuwe na amani.